Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, sehemu pekee ambao unaweza ukapata vipindi ambavyo vimeenda shule kwa habari motomoto kutoka katika industry ya Buja Flavor ni hapa hapa Platform Show. Bana, tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo unaitumia wewe, Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter. Tunafahamika kwa jina hilo hilo la Platform Show. Sema tu kwenye upande wa Instagram pamoja na Twitter tumebadili kidogo tukaongeza 257. Kwa hiyo ukienda pale unatupata moja kwa moja na unaweza ukatoa ushauri wako na maoni yako na vitu vingine ambavyo unahisi tuweze kufanya mabadiliko kupitia kituo chetu hiki pendwa. Vile vile mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo kwa jina la Mvano Mtangazaji. Bana, nyuma kamera unaye mwanangu Juma Cristiano ndiye ambaye anakupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unaona kwenye interview. Bana, nina mwanadada kama unavyomuona hapa. Leo hii hapa tukuja katika burudani zaidi, isipokuwa tu tuna simanzi kubwa baada ya kumpoteza baba yetu mzazi ambaye ni baba yake B.Kobra pamoja na Kaila, mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanajikongoja, wanakuja vizuri na baadhi ya magoma zao ambazo tayari zimesha tolewa na unawafahamu. Kwa wale ambao ni wapenzi wa muziki wa Buja Flavor, nadhani jina la B.Kobra sio ligeni kwako. B.Kobra, kwanza pole sana kwa msiba ambao umetokea wiki iliyopita.
Asante sana.
Na kitu kikubwa ambacho tungependa ukijua na mashabiki waweze kukifahamu, hivi baba alikuwa na mchango gani kati ya kwenu nyinyi familia na kwa muziki wako kwa ujumla?
Naweza nikasema kama baba alikuwa kama kila kitu kwa maisha yetu, ndo tulikuwa tunategemea, ndo alikuwa kichwa cha familia. Ndo maana mpaka sasa hivi kuna muda siamini kama mzee wangu amefariki. Kuna muda nikifikia na ikanalia, lakini nasema ndo hivyo, mpango ya Mungu haina makosa. Ndo hivyo. Na kwa mziki alikuwa ananisupport sana. Naweza kusema kama ni mtu wa kwanza alikuwa ananisupport kile kitu, ananiambia Cobra, fanya hivi, fanya hivi, ananishauri vitu vingi kama baba, na kama ilikuwa baba yangu, ilikuwa rafiki yangu, ilikuwa kila kitu kwangu, naweza nikasema ndio.
Okay. Na kitu kingine ambacho mashabiki walikuwa wanajiuliza sana na ni kwamba baada ya mzazi kufariki, Kaila, B.Kobra mnakwenda kufanya kitu gani?
Naweza nikasema hivi sasa tuna kwa watu wazima sasa, ndio tuko watu wakubwa, lakini tumefunguka kiakili, tushaona kama kuna mtu ametoka, mzazi wetu ametoka, lakini naweza kusema kama kuna vitu fulani tutafanya kama watoto wakubwa kwenye familia. Ndio.
Na kuna ushauri wowote ambao aliweza kuachia?
Naweza kusema kuna ushauri wengi sana ametuachaga, hata kingali hospitalini akatuambia watoto zangu fanya hivi, fanya hivi. Hata kingaliki alikuwa anatupa ushauri wingi sana, ndio maana utatusaidia kwa maisha ya mbele.
Okay. Na mama bado yupo?
Mama yangu bado yupo.
Na yeye yupo kwenye hali gani sasa hivi?
Mama yangu kweli ana stress mingi, lakini kuna muda anasema niko na watoto, sio vizuri nionyeshe hisia zangu. Akituona kama haiko sawa, lakini hawezi kutuonesha, anakaushia tu. Yeah.
Na amewacha mko wangapi?
Tuko wanne. Kaila wa kwanza, mimi wa pili na wadogo zangu wawili.
Okay. Na hao wadogo zako bado ni wadogo sana au wana akili?
Ndio, mdogo wangu mwenye ananifuata kuna 12 ans, mwingine kuna miaka 6, ni mtoto sana.
Na lakini hao wanaelewa kweli kweli baba ametutoka au?
Mdogo hajui. Mdogo kuna muda anatuambia, ona baba yangu yuko wapi? Anatuambia kesho tutaenda kumwangalia baba, tunasema utaenda kumwangalia. Yaani haelewi ni vitu gani vipo, hajui.
Na kuna baadhi ya misiba ambayo ikiwa inatokea kama hivi, watu wanahusisha, sijui unaweza ukasema bana, hawa ni wasanii bana, baba wao wamekufa, huenda wamefanya kitu fulani hivi. Hakuna vitu ambavyo tayari vishasemekana kuhusiana na hili?
Mtu amezaliwa kwa sababu asemwe. Seti mtu mimi gisi napenda kusema, mtu akiniongelea vibaya nipa nguvu za kufanya kitu tena ninachotaka. Kwa wanasema hivyo kama wanavisema ama wavisemi, I don't care. Ni kazi yao, mimi hainihusu. Mimi najua ni kitu gani niko nafanya.
Okay. Sawa. Na kitu gani ambacho sasa hivi mmejiandaa nyinyi kama familia kuweza kumuenzi ili abaki kwenye kumbukumbu zenu?
Kuna vitu vingi sana tumepanga, vingi sana lakini mtaviona. Ndio.
Okay. Na kuna ushirikiano wowote ambao unaupata kutoka kwa familia?
Wapo, ndo hivyo ni na kwanza sijui, lakini Mungu atatusaidia na mbele vitaendelea hivyo. Yeah.
Alafu ndugu jamaa na marafiki, watu sio kama sisi tumekuja hivi, kuna watu wengine wengine hivyo.
Naweza kushukuru marafiki, mandugu wamekuwa karibu yangu kwa siku zenye nilikuwa niko vizuri, kwa siku mbaya. Naweza nikawashukuru sana, asanteni sana.
Na Kaila tumekuja hapa hatujamuona yeye anavyozungumza kila siku kutoka kipindi cha msiba mpaka leo, na kitu gani ambacho anakizungumza sana sana?
Kuna muda mwingi unakutana yuko yeye peke anaikaa, maana naona anatoa machozi, akina kitu tunaingia anafika na nyamaza. Ama unakutana anabakia anaangalia mapicha zake. Kuna picha mingi tu mama ametufuchika kwa sababu tusipaki tunavikumbuka vikumbuka sana. Ndio hivyo, akikumbuka tunasikia yani tunabaki na ule uchungu kwa sababu ni mwanzo mwanzo. Nadhani kama mbele itakuwa kidogo kidogo tu.
Na unawahakikishia vipi mashabiki, kwa sababu unajua ni msiba mkubwa sana huu ambao umetokea na tunakupa pole. Kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki, kwa sababu ni msiba mkubwa, huenda labda unaweza ukapoteza ile nguvu ya kuendelea na muziki au ukashuka kidogo kimuziki, unawahakikishia kitu gani?
Naweza sema kama mtu anapitia kwenye changamoto mingi, sio eti kitu kibaya kikufikia eti ndo unafuna kata tamaa. Hapana. Mimi naweza kusema tangu mwanzo kama baba yangu alikuwa ashaona kama hata kwa miaka mingi, alikuwa anatuambia eti hivi, msikate tamaa kwa kila kitu chenu. Kama mnataka kufanya fanya tu. Nakumbuka siku ile cover ya song ya mimi na Mona Walda ameionaga, alikuwa anazidua kweli. Akanambia, mtoto wangu fanya kazi na usijali watu, na ufanye na nguvu zako zote.
Okay.
Ndo ameona semene hiyo semene inge semene ndo akafariki, lakini amefurahi sana, niona ameangalia muziki akafurahi, akasema mtoto wangu mko, yani nategemea kama mtaangalia wadogo zenu. Ndio, lakini hatukujua kwa nini anasema hivyo, tulifikiri tu ni maneno ya wazazi tu wanaongea, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaona kama hataishi miaka mingi. Ndio hivyo.
E bana, ni kufahamishe tu kwamba kuna songe mpya au nyimbo mpya ambayo itakuja kutoka kwa B.Kobra ambayo amemshirikisha Mona Walda. Itakuwa ni moja kati ya nyimbo nzuri sana kwa sababu nikimwona Mona Walda ni moja kati ya wadada ambao wamekuja vizuri sasa hivi, wakiwashirikisha kwenye nyimbo wanakuwa wanafanya vizuri zaidi kwa kweli. Niseme tu kwamba hongera sana kwa kuweza kumfikiria Mona Walda kumweka kwenye nyimbo yako.
Asanteni sana.
Na umesema itatoka lini?
Ni kwanza nikangoja kwanza kwa sababu msiba, lakini akisha kama siku zenye zinakuja nitatoa.
Okay.
Yani nitavionyesha, nikitaka kutoa mtaviona.
Okay. Nadhani utatupa mapema na sisi tuweze kukusaidia kushare.
Ndio hivyo.
E bana, endapo ngoma itatoka, ni kusaidia, tunasaidia kushare na kuwa ni moja kati ya support ambayo unaitoa ili kuweza kumtoa kwenye ile hali ambayo anaendelea nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tutakifanya, nadhani sio kila mtu mwenye uwezo wa kuja B.Kobra na hii na hii na hii, lakini ukiwa umesupport kile kazi zake ambazo anazifanya unakuwa umemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Na kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho unawaambia, unaweza kuwa ni mashabiki, unawaambia watu wote ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi?
Naweza nikwambia kama nawapenda sana. Yaani kuwa nafika hapa ni kwa sababu yao, waendelee kunisapoti, wakuwe na mimi karibu sana. Na nafurahi sana gisi wanavyoni kamata.
Okay.
Thank you.
Na message kuna message ambazo unazipata sasa hivi za tuseme labda pole au nyingi?
Nyingi sana, nyingi, na wenye sikuwa najua wengi nimewaona kwenye msiba.
Okay.
Yaani nimefurahi sana kuwaona. Yaani wamenifanya na nasahau siku na machungu mengi. Ndio.
Wasanii umepata ushirikiano wao, wasanii ambao mnafahamiana nao?
Ndio, kama wanawake wengi wamekujaga na wenye wakuja wamenionyesha kama tuko pamoja na wengine. Ndio.
Na sasa hivi hakuna changamoto ambayo inakukabilia, yani unakabiliana nayo sasa hivi, hii kitu ni, mtu akinisaidia kuitoa hii inaweza kanisaidia?
Ndio maana changamoto mtu zinapitiaga ni nyingi sana. Lakini kwa kujua ni namna gani unaweza ukapitia kwa hiyo changamoto yako. Na ndio maana mimi waga sikati tamaa kama kabla kitu hakijanishinda, na kifanyaga kama yani nakata tamaa kama naona kama kitu Nimekijaribu kimenishinda. Ndio.
Ya, shukrani sana na nikutakie kila la heri. Vile vile tumuombee Mungu baba yetu aweze kulazwa mahali pema peponi.
Asante sana.
Okay. Nadhani hakuna la ziada la kuongezea.
Hamna.
Hamna. Kweli.
Nawapenda sana. Ndio hivyo, mzidi kunisupport na mimi nawapenda sana. Ndio.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, ebana, sisi hatukuwa na muda mrefu sana wa kuweza kuchonga kutokana na hali ambayo wewe mwenyewe unaifahamu ambayo nimekuambia, lakini next week ngoma yake ikitoka, nadhani kuna mengi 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 ambayo tutakwenda kujadiliana naye na utafahamu kuhusiana na muziki wa B.Kobra na yale ambayo anakwenda kuyafanya hapo baadaye. Hii ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuonyesha ni namna gani alivyo machungu aliyopata baada ya baba yetu mzazi kuweza kututoka na mambo mengine ambayo umeyasikia kutoka kwake. Kwa hiyo kikubwa ni kumsupport B.Kobra. Nadhani mitandao yake ya kijamii unaifahamu, ni hivyo anapatikana hivyo B.Kobra. Unaweza kwenda kule ukashare, ukalike kila kitu na kuweza kumpa ushauri au kile ambacho unahisi kinaweza kikamsaidia yeye B.Kobra. Sina la ziada, mimi ni Mfano mtangazaji, tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.